Tawi la Nakuru Anthony Gioshe amepinga vikali njama ya Wizara ya Afya ya kutaka kuwajumuisha walimu kwenye bima ya afya ya SHA. Akizungumza kwenye kaunti ndogo ya Rongai katika mazishi ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya San Marika, Gioshe amesisitiza kuwa walimu hawana imani na bima ya SHA, akiwataka walimu kuungana kupinga bima hiyo. Aidha, ameionya serikali dhidi ya mpango wa kutaka kuwaweka walimu chini ya usimamizi wa kaunti.
Tuwe na ujasiri kama huo.
We have heard a story from the government that they want to move us to SHA, Social Health Authority. And we have no problem with Social Health Authority. But we are saying this, we will not go there. Some people are saying that tuna KNUT inasema tukae Minet kwa sababu tunakula huko. We don't eat. In any case, wale wanakula hatuwasaidii kukula. What we are saying is this, even if not Minet, we want our cover to be dependent the way it is independent. And this time round, we are not soothing. It's not a matter of kuma, it's a matter of saying that is the truth. Rather a devil you know than an angel you don't know. We do not know what is inside SHA. Now your SHA, you know even policemen are there, others are there, and they are making noise. Otherwise, walimu, our unity is strength. Mkisikia hiyo imesemekana hivyo, tafadhali tutokee and we defend our medical cover. Lastly, it has been whispered that people want to take us to the county, and we will not go there. In any case, we are calling for our cousins in ECD who has been mistreated. We want teachers to be paid well. Na hiyo ninyamazie hapo. I don't have to use a lot of English and a lot of words so that people can understand. We don't. That is final.
Na kwenye taarifa